Me TV TZ Online.
Zilizotumika kuonyesha umma watu waliochangia. Hakuna mtu aliyetoa milioni 10, milioni 5, si mamilioni. Ni watu wa shilingi ndogo ndogo. Kwa hiyo huo ndio mwitikio mkubwa sana. La pili, Zitto katoa nini? Amekuja ni kati ya zile ambazo tumepokea cash. Amesema mchango wa awali ametoa shilingi milioni 2 na anaenda kuhamasisha wanachama wake, wananchi kwa ujumla waendelee kutoa, na yuko tayari kuendelea kushirikiana nasi. La tatu, kwamba ni kwa nini tumeamua kwanza kuanza na wanawake watatu, ni kwa sababu tunaamini wanawake ni jeshi kubwa na tunatamani Halima Mdee, Esther Bulaya, Esther Matiko watoke ndani, kwa sababu wanawake ni jeshi kubwa, waje washiriki kuhamasisha michango ya kumalizia kuwatoa wale wengine walioko ndani. Kwa hiyo ndio maana tumeanza nao, tunataka waje tushirikiane kusukuma hilo jeshi kubwa. Kuhusu hilo jeshi kubwa, ile kauli kwamba tuta print, na kumbushwa kwamba watu wengi hawapendi kwa sababu wako mpaka watumishi wa serikali. Hatuta print kwa ajili ya kuweka hadharani, ni kwa ajili ya kumbukumbu zetu kama chama, ila tuta print ili tuwe na idadi ni Watanzania wangapi wameshiriki kuchangia mchango huu, bila kutaja majina yao, kazi zao, wala namba zao za simu. Wako watu wamechangia, wengine ni watumishi wa umma wameguswa na jambo hili, wengine ni wana CCM, wengi tu kwa maelfu, kwa sababu wameguswa na jambo hili. Baada ya kusema hayo, tunaomba tuendelee kuhamasisha, na sasa hivi tunaenda kwenye kikao cha kupata tathmini nyingine, michango imefikia kiasi gani, kwa sababu kila sekunde, kila dakika michango inaongezeka. Tutaendelea kutoa update kadiri ya muda. Natoa breaking news nyingine hapa. Tayari remove order imeshatoka kule Kisutu, mawakili wameshaelekea Segerea tayari kuwatoa Mheshimiwa Halima Mdee, Esther Matiko na Esther Bulaya.
Asante Mungu.
Kwa hiyo tuendelee kuhamasisha michango ili wale wengine waliosalia watano hatimaye tuweze kuwatoa kule magereza. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana viongozi. Tunarudi kwenye vikao vya kufanya tathmini na kuendelea kujipanga. Wanachama tunaomba muendelee kuhamasisha, muendelee kuchangia, kwa sababu bado kuna deni kubwa la kuwatoa hawa watu. Waandishi wa habari tunawashukuru sana.
Kwa habari za kisiasa, za kijamii na matukio mbalimbali, usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Me TV TZ Online.